Kuna clip nimeiona mazee. Kuna clip nimeiona. Mimi sijui hii clip utaichukulia vipi. Sijui vile uta react na hii clip. But nataka watch hii clip. Udem anadai alienda abroad akawork 2 years. Alright? Kuwork 2 years amekuwa kutumia madhe yake pesa. Mazee, ni fiti kutuma pesa. Sisemi kutuma ni mbaya. Mazee, kutuma pesa ni fiti. So amekuwa kutumia madhe yake pesa, pesa yake yote, akitaka madhe yake atoke kwa rentals wajenge nyumba. Of course mamake akanunua place wakajenga. Udem anasema vipi? After 2 years amerudi nyumbani, nyumba imejengwa fiti. Kakaumana. Hebu sikiza hii story.
So me, I stayed in Dubai for 2 years and then came home after 2 years. Remember these 2 years I've been sending my mom money zote zote, tujenge nyumba mpya, tutoke kwa Silver Upper Apartments, eh? So everything was so smooth. So now imefika time nimemaliza contract yangu, nimerudi nyumbani and I was well well received and we were vibing, we enjoyed the moments until it was like after 5 months mambo ikaanza kubadilika. I think after my mom knew I don't have any money left, after nimempatia tu pesa zote ajenge nyumba, kujenga nyumba si cheap. He, after sasa amejua my account is zero, akaanza mambo zake, eh? Madharau, drama and everything. So dramas, hey, drama za kushtua, like simple things like for example, you're going to cook in the kitchen, unakuta sijui majani ziko wapi na ilikuanga sijui umepeleka wapi, yani there is no food stuff in the house. Ama tuseme something like unakuta hakuna sabuni, unashindwa, rada hii nyumba ni nini? Ukienda kufanya kitu unakuta kuna kitu hayuko, unashindwa rada ni gani. So me I kept quiet and mi nilikuwa najua hizi ni drama. Let me keep quiet because now it's her house. Hey, mimi hapa nimechezwa, huh? So we stayed like that first month. Me, all this time I thought it was a prank, like she's pranking me. Hey, first month ikaisha, nikaona guy, hizi vitu wallahi ni serious. So mi nikaona my mom changed. My sister was also abroad. Nikampigia nikamwambia, "Sis, ama mom ni mgonjwa, hizi vitu anafanya hapana." So my sis actually didn't believe me and mimi nikaacha tu mambo iende venye inataka kuenda. Now we are in the second month of drama and so every time she comes from work anaanza drama, anaanza kunitusi. Hey, to a point my neighbors wanakuja kuwasikiliza what is really happening in this house.